Na sasa moja kwa moja, msikilizaji, twende katika gumzo la leo ambapo kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amesema kwamba anatishwa usalama wake wa maisha kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Alhamis ambapo Rais Kaguta Yoweri Museveni aliweza kushinda kiti hicho na hivyo basi kuongoza muhula mwingine wa sita kuliongoza taifa hilo. Mwanamuziki huyo aliyebadilika na kuwa mwanasiasa aliambia BBC kwamba alikataa matokeo ya uchaguzi huo. Anadai kwamba kulikuwa na udanganyifu chungu mzima licha ya Rais Museveni kuuita uchaguzi huo kuwa huru na haki. Anadai kampeni zilikabiliwa na ghasia ambapo makumi ya watu waliuawa. Pia imekuwa ni jambo la kawaida kwa chaguzi nyingi barani Afrika matokeo yake kupingwa kila yanapotangazwa na malalamiko mengi kuibuka. Hapa Bobi Wine mwenyewe anabainisha mapungufu ya uchaguzi wa Uganda.
We demand an international, and we know that the United Nations can sanction.
Tunahitaji jumuiya za kimataifa kutizama uchaguzi huo.
And also we beg the international community to join our voice as we demand for the immediate release of all the political prisoners, and also to add their voice us, demand me and my wife to be immediately released from house arrest because we are not in charge of any crime and our lives are in danger.
Tunafahamu ya kwamba Umoja wa Mataifa unaweza kuweka vikwazo, lakini pia tunaziomba jumuiya mbalimbali za kimataifa kuungana na sisi wakati huu ambapo tunataka kuachiliwa kwa wafungwa wote wa kisiasa na pia kutusaidia sisi, hususan mimi na mke wangu, kuachiliwa mara moja kutoka kwenye kifungo cha nyumbani, kwa sababu hatuna tuhuma za uhalifu wowote na maisha yetu yapo hatarini.
Namna hiyo ni Bobi Wine, mwanasiasa huyo na mwanamuziki kutoka nchini Uganda, akisema maisha yao yapo hatarini. Lakini malalamiko yote hayo yamekuja ama kushika kasi zaidi mara tu baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi nchini humo. Leo katika gumzo tunauliza kwa nini katika chaguzi nyingi Afrika upinzani umekuwa ukipinga matokeo na kulalamikia mwenendo wa kampeni baada ya matokeo, na je, nini kifanyike? Kujadili kwa kina kwa njia ya simu hapa naungana na Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda. Saidi, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, ni salama kabisa.
Karibu sana Saidi Msonga. Ni kwa nini matokeo mengi ya chaguzi barani Afrika yanaishia unakuta labda upinzani ama upande ulioshindwa kukataa matokeo mapema tu baada ya matokeo kutangazwa na kuzusha marumbano ya mara kwa mara? Utasikia nimeibiwa kura. Kwa nini inakuwa hivi?
Kimsingi uchaguzi ni zoezi ambalo ni la kisheria, ni zoezi ambalo hutengenezewa utaratibu ni namna gani linafanyika. Kwa hivyo washiriki wa uchaguzi huwa wanajua kabisa kwamba shughuli zote zinazoambatana na tukio hilo zinapaswa kuzingatia matakwa ya sheria iliyowekwa kusimamia jambo hilo. Kwa hivyo malalamiko yanayojitokeza huwa ni pale tu ambapo watu wanahisi kwamba labda pengine sheria zilizowekwa kwa ajili ya kusimamia jambo muhimu kama hilo la kuwapa haki raia za kuchagua viongozi wao hazikuzingatiwa katika usimamiaji wa zoezi hilo, ndio huwa inakuwa msingi wa malalamiko hayo.
Na Msonga, tuangalie sasa tukirejea kwa Bobi Wine kama ambavyo tumemsikia hapo awali akiwasilisha maeneo ambayo haridhishwi. Unazungumziaje hatua hii ya Bobi Wine kuyakataa matokeo ya uchaguzi huu akiwa na madai mengi tu kwamba uchaguzi haukuwa huru na kwamba amezitaja baadhi ya dosari na mwenendo mzima, manake gurudumu la uchaguzi kuanzia ule mwenendo mzima. Kwa nini sasa mwenendo huo kuulalamikia?
Ilitarajiwa kwa sababu tangu wakati wa kampeni kulishakuwa kumeanza kuonekana viashiria vya kwamba pengine jambo hili linaweza likaendeshwa katika mazingira ambayo hayatatoa usawa na haki kwa wananchi wanaoshiriki kupiga kura, lakini hata hao wagombea wenyewe ambao wameushiriki uchaguzi huu, kutokana na namna ambavyo kulikuwa kuna ghasia za hapa na pale, namna ambavyo vyombo vya usalama vilikuwa vikijaribu kushughulika na hawa wanasiasa ambao walikuwa wamegombea. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna dalili kwamba hata baada ya uchaguzi pengine mambo yanaweza yasiende ilivyotarajiwa na malalamiko kama haya yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo hatua aliyoichukua Robert Kyagulanyi ni hatua ambayo anatumia haki yake kama raia wa Uganda kwa kutumia sheria, kwa maana ya kwamba haridhiki na kile ambacho kilitokea siku ya uchaguzi, na kwa mantiki hiyo ameona kwamba njia pekee ya kufanya pengine si vurugu mitaani, isipokuwa kufuata mkondo wa sheria, kujaribu kutafuta haki yake. Kwa hili ndilo
Naam. Lakini Msonga, wakati anatafuta haki yake, tume huru ya uchaguzi nchini Uganda, serikali ambao ndio walikuwa wasimamizi wakuu walikwisha kusema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Kwa nini aweze kupingana na msimamizi mkuu ambaye ni tume ya uchaguzi?
Uchaguzi ndiyo ambaye pia msimamizi wa uchaguzi wenyewe na ndio mlalamikiwa. Kwa hivyo ni kwa upande wake, kwa kuwa amesema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, lakini kwa upande wa walalamikaji wanaona kwamba mambo hayakwenda vizuri, na ndio maana Bobi Wine amejaribu kukusanya ushahidi na ameahidi kwamba ataufikisha mahakamani. Kwa hiyo pengine baada ya shauri hilo kufika mahakamani na ushahidi ambao umekusanywa ukawasilishwa, mahakama itakuwa kwenye nafasi ya kuweza kupima hoja za pande mbili na kuweza kufanya maamuzi kwamba zoezi zima la uchaguzi lilikwenda katika hali ya namna gani, kama kulikuwa kuna uhuru na haki ama pengine kulikuwa kwa ni swala la kusubiri.
Lakini Msonga, wakati tukiangalia yote hayo, mzunguko ulipokuwa ukiendelea, hatua zote, kunakuwa na mawakala, kwa nini sasa katika hatua hizo zote katikati hapo pasibuke, ama ndo huo ushahidi unaosema atauwasilisha?
Vituo ambako mawakala walikuwepo ni kama zoezi lilianza kwenda vizuri, lakini hali ya mambo ilibadilika baada ya matokeo kuanza kutangazwa. Sasa nadhani kama kutakuwa kuna chochote ambacho wanaamini kilifanyika na hakikuwa sawa, basi hicho kitafahamika kulingana na ushahidi utakaowasilishwa. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona kile kilichokuwa kimepatikana katika vituo vya kura ndicho kilichoenda kutangazwa katika majumuisho ya mwisho. Nadhani hapo ndio sehemu ambapo kumekuwa kuna hisia za kwamba pengine kulikuwa kuna mazingira ya kuvuruga uchaguzi yalifanyika.
Naam, kabla hatujaendelea kuangazia kwa kina Msonga, tuangalie hapa katika ujumbe wa wasikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Huyu anaitwa Frank Nyanti wa Dar es Salaam. Anasema viongozi wengi wa Afrika hasa ambao wako kwenye madaraka, yeye amesema system ama uongozi, hawapendi kuachia madaraka. Wengine hata kama watashindwa kwenye sanduku la kura, wao hawataki kuondoka. Na akawa ameweka nukuu hapo ya Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kuwa aliyekula nyama ya mtu hawezi kuacha. Ujumbe wa msikilizaji wa Msonga. Lakini
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sedap Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sedap mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.